Wakati vijana 10 wakishikiliwa na jeshi la polisi kutokana na uvamizi waliofanya kwenye nyumba tofauti tofauti eneo la Chanika jijini Dar es Salaam, Mwananchi Digital ilifika eneo la tukio na kupiga stori na majeruhi katika tukio hilo na kusimulia namna ilivyokuwa na njia zilizotumiwa na vibaka hao kutekeleza uhalifu huo. Vibaka hao waliosababisha taharuki na majeruhi kwa watu 23 waishio Chanika, huku wakipora vitu mbalimbali ikiwemo fedha, simu na runinga, suala ambalo limewafanya wakazi wa eneo hilo kuwa wenye hofu juu ya usalama wao na mali zao, huku wakiomba hatua zaidi zichukuliwe. Na hapa wahanga hawa wa tukio hilo wanaeleza namna ilivyokuwa.
Kwa majina naitwa Joyce Sanga, ni mkazi wa Chanika. Mimi ni mojawapo ya wahanga wengine kama nilivyovamiwa hapa nyumbani. Walikuja mida saa 8 kama dakika 40 vile. Walipofika huo muda walianza kuvunja milango. Nasikia vishindo ndani tukiwa tumelala. Mamangu kaamka, katoka nje kwa ajili ya kuja kuangalia nini kinaendelea. Mamangu ndo kamrudisha kwamba hao watu wamedhamiria, rudi ndani, wanaweza kukudhuru, kukuumiza. Akarudi ndani. Alivyorudi ndani tumekaa si chini ya nusu saa tena. Hapo tukiwa tunajaribu kupata usaidizi wa polisi, tunapiga ile namba emergency, lakini haikuweza kufanikiwa. Iliita muda mrefu haipokelewi. Kila tukijaribu inaita, inakata, haipokelewi. Baada ya hapo watu wakati wanaendelea kuvunja mlango hapa, wamevunja mlango kwa muda mrefu pasipo mafanikio, na sisi tukiwa tumejificha ndani tunasubiri tujue tu nini kitatokea, maana sasa tukawa tayari kwa lolote. Baada ya hapo tumeona mlango umesitishwa kuvunja, wakaja huku kuvunja hivyo vioo kwamba kwa nini tumeshindwa kuvunja mlango, basi tutoe tu hata hasara kuvunja hivyo vioo. Mvunja huko, mvunja na huko, madirisha yangu yaliyopona ni mawili tu, na maana matano yote yamevunjwa. Wakati tukipiga kelele ndani ndo jirani yetu akitaka kutusaidia, wao wakaenda kumvamia na kumpiga panga. Tukio ndo lilikuwa likiendelea hivyo, mengine sikushuhudia sana sababu sikuweza kutoka nje. Kiuhalisia ni kwamba wengi wanaweza kawa wanajua thamani ya hivi vitu kwa sababu tayari ishachukuliwa na imeonyeshwa, kila mmoja anaweza kutathmini kwa vile kwamba gharama inakuwa imetumika kiasi gani na hasara yake inakuwa namna gani. Kwa usaidizi labda niseme, kwa sababu ni tukio ambalo limetokea kama dharura, mtu sio kwamba amekusudia kuharibu kwa makusudi, hapana. Kwa hiyo kuna namna nyingine ya kusema tunaweza kusapoti kwa kuunga mkono ili tuweze kuzuia hapa, maana sasa amani inakuwa tena hakuna. Tunalala lakini bado madirisha yako wazi, milango iliyovunjwa hapo pia usalama unakuwa kidogo mdogo, kwa sababu tayari ushaweka ufa. Ina maana kama tukisema tumekaa wakaja kwa mara nyingine wanaweza kumalizia kabisa. Ya, inakuwa namna hiyo.
Wanatisha. Lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu kwamba wakadai simu, nikamwambia simu zipo kitandani chukueni. Wakachukua simu, wakatoka nje. Nje na kuna chumba hapo cha uani, kuna mpangaji wangu na vile vile. Sababu aliposikia kelele huku chumbani kwangu, ina maana naye kule akataka kufungua mlango ili aje kutoa msaada. Hakujua kama watu walikuwa wengi. Basi walipoingia ndani naye vile vile walimjeruhi, piga mapanga, piga panga moja hapa, piga panga hapa kichwani, mikononi mwenu ndio usiseme. Na hivyo hivyo nao kwamba kama kumwambia mimi tupe hela, basi akamwambia mimi hela sina, tupe hela, hela hii hapo mezani, alikuwa na 60,000 yake. Wakachukua ile hela wakatoka. Bro, yani kama hapa kwangu mimi walitumia kama dakika 4 au 5, hawakuchukua muda mrefu. Yani huku ndani kwetu na kwa yule jamaa hawakai muda mrefu. Hawakai muda mrefu. Yani kama dakika 5 na wanakuwa washamaliza tukio lao, wanasogea sehemu nyingine. 18. Yani hawazidi 25. Yani 18, 19, 20, 21, 22, hawazidi miaka 25. Ni vijana, watoto wadogo, ni vijana, watoto wadogo kabisa. Mimi ushauri wangu kwa vyombo vya usalama kwamba vizingatie tu majukumu yao, patrol usiku, wasiwe wanakaa muda mrefu bila kupita mitaani kipindi cha usiku. Maana sio siku fulani labda weekend ndio tutakuwa tunapita, yani kila siku watu wanapita. Au ni kwa usiku watu wakipita mara mbili mara tatu kwenye mitaa, ina maana hata watu wakitaka kupanga shambulio wao wanakuwa wanashindwa kufanya kitu kama hicho. Lakini kwa subiri mpaka tukio litokee kuwapigia simu, muda mwingine nao wanakuwa majukumu labda sijajua, majukumu labda wanakuwa wanawazidi kwa sababu siku watu waliwapigia simu lakini kwamba hawakufika kwa wakati. Mpaka wale jamaa wanaondoka, baadaye ndo wanakuja wakatuchukua hapa wakatupeleka hospitali. Kipindi hicho watu tushaathirika sana kwa sababu ni nyumba karibu hata 10 sijui zimefanya mambo, wanavunja, wanaumiza watu, wanachukua vitu vyao.
Hapa kwangu wameenda mpaka huko mtaa tatu sijui popote watu wamefanyia kama nilichofanywa mimi. Kwa maana endapo kama angekuwa anapita kwa hata kwa at least kwa siku hata mara tatu hivi mtaani hivi, labda kila baada ya masaa mawili wamepita wameenda huku, lakini sio tu wanatembea sana barabara kubwa, kwa sababu huku mtaani ndio matukio huwa yanatokea sana.
Wakati baadhi ya nyumba akijeruhiwa mmoja, nyingine wawili na sehemu nyingine wakishindwa kutimiza azma yao. Katika nyumba ya Mariam Hassan stori ni tofauti. Hiyo ni kwa sababu yeye kama mzazi sasa anawauguza vijana wake watatu walioshambuliwa na kundi hilo walio na majeraha sehemu tofauti za miili yao. Kesi ambaye ni mtoto wa mwisho wa mama huyo, yeye alikatwa mapanga zaidi ya 8 huku 4 yakiwa ni ya kichwani na kuvunjwa na mkono. Salumu yeye alipigwa na kitu kizito katika goti lake, kitendo kilichofanya mguu wake kugeuka. Nasolo yeye alijeruhiwa shavuni karibu na jicho kwa upanga, sehemu ambako ameshonwa.
Hapa wamepelekwa hospitali, nguvu kazi na defender watoto wangu mimi. Hawakuishia hapo. Walipotokana hapo, yule mmoja alivyoshona ndo kaishia nguvu kazi tu, yule mmoja alivaa fulana ya njano. Lakini huyu hapa na huyu hapa amefika hadi Muhimbili. Kwanza akafikia Amana, Amana akapelekwa Muhimbili. Hivyo ninavyosema yule pale Muhimbili karudi juzi, zinatakiwa 600,000. Nipeleke ndo enda akabadilishwe goti. Huyu hapa anatakiwa 1,400,000. Jana tumetoa 400,000 tu, bado 1,000,000. Hapo nilipo hata tarehe ya kliniki sijapangiwa kwa vile kule bado kuna deni. Na wala sijajua nitatibia vipi watoto wawili hawa.
Naitwa Maonyesho na Solo. Yaani mimi nilivyoamka nikaona watu kule wanavamia nyumba ya jirani. Sasa mimi nikauliza hao kina nani? Wakaniambia wewe tulia. Mimi nikatulia, mara chumba hichi hapo wakatuvamia. Ndio mimi akaniambia toa simu, wakachukua panga wakanipiga kama unavyoona hapa la jicho, wakanipiga hapa na mkono. Ndo nimeenda hospitali wamenitibia tu hivi. Taka Jumamosi nikatoe nyuzi niangalie inakuwaje.
Kamanda wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro, amethibitisha kukamatwa kwa vijana hao na amesema Jeshi la Polisi kushirikiana na wananchi wataendelea kutokomeza vikundi hivi vya kihalifu.
Wote tunazo kumbukumbu kwamba maeneo ya Tungi, maeneo ya Chanika, mitaa mitatu ilivamiwa, wakapora simu, wakapora television, lakini wakajeruhi baadhi ya watu, na operesheni kali ilifanyika ikiongozwa na taarifa fiche au taarifa za kiintelijensia. Na katika hatua hiyo, mtu aliyefahamika kwa jina la Abdulaziz Abdalla maarufu kama jina la Hunter, ambaye naye ni kijana miongoni mwa kundi hilo, yeye na wenzake 9 wamekamatwa, wamehojiwa, wamekiri kuhusika na matukio hayo na wameendelea kuisaidia polisi kuhakikisha kwamba wenzao ambao wanatoka maeneo mbalimbali ya jiji na wanazunguka kwenda maeneo mbalimbali kuona kwamba wanakamatwa. Operation hii ni kali, ni endelevu, itakwenda maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, Mbagala, Tabata, Kinondoni, Kitunda, Mwanagati, Msongola, Kivule, kote tutashirikiana na wananchi kuona kwamba vikundi hivi vinakomeshwa haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa sheria.